Hello guys, manzee Ray P Paul hapa manzee. Kama wewe ni mgeni kwa Ray P manzee, make sure umefanya ile kitu tujue na kuaje. So guys, kwa wale wanatuombea manzee, tunashukuru na bado tutaendelea kuwashukuru kabisa. So leo nimekuja tu hapa kuongea kitu moja. Niliona wasee kusema hii story ifai tukue tunaongelea kwa media. Na huyu demu akisaidika, like hiyo time alikuja kumsanitize, alikutana na Brighton akamwambia like amsanitize ajue kama yenyewe boyfriend yake ni ana cheat ama iko aje, unaona? So like saa hii unajua tukisema hii kitu tufanye nini, tufanye chini ya maji, hamwezi jua ni nini inaendelea. Sijui kama mna get hiyo point. Hamwezi jua ni nini inaendelea. Sisi hapa tunaumia, si hata tuumii by the way. Kwa wale wase wanawatch hizi video najua mnaona venye sisi tunaumia. Hata sisi kama tungekuwa na uwezo tungekuwa tunashoot hii video tukinini, tukileta hapo hivyo muwatch. Lakini tunafanya hivi juu kwa wale wase wenye walikuwa from the first time wakiona Debra akisumbukana, wache kusema tu hii kitu tunaficha tena, unaona? So like makarao wako tu na kazi yao. Hii inafaa tu wafanye chini yao, chini ya maji kazi yao, na at least pia watusaidie kutusaidia pia sisi, unaona? So kwa wale wasa wanasema tu hii kitu inafaa tufanye chini ya maji manze, mimi naweza waambia tu kitu moja. Hata sisi kama tungekuwa na hiyo uwezo wa kufanya chini ya maji, tungefanya. Lakini sasa kwa wale watu wenye wanataka kujua ukweli ama wanataka kuona hii kitu venye inaendelea, tutawafanyia aje pia sisi? Like makarao wako na kazi yao, au inafaa tu wafanye kazi yao chini ya maji venye inafaa. Wao wanatuambia kila kitu venye inaendelea kwa nini yao. Okay, yao tunaweza kosa hata kuweka, lakini sio hii kazi yetu yenye tunafanya sasa hivi ni Debra. Unajua sasa hatungejua penye mtu huyu yako. Family issues wenye wanauliza tu sijui familia ya Debra iko wapi. Mnajua hadi familia zingine pia kwa social media zitaki kuonekana. Kama mama Debra sasa hivi analia guys, hata kama wewe ni mzazi sijui kama unaweza like sijui kama unapata pain. Sasa hivi ukiangalia hiyo familia vile inateseka juu ya mtoto wao. Mimi naonanga hiyo familia, yani sijui hadi ni nini naweza ambia. Yaani hata mimi niko na like hata kama ningekuwa na nini ningeambia Brighton tuache kunini kitu. Tuache kuendelea nayo kabisa. Like tuachie makarao kazi yao. Lakini sasa tukiacha huyu msichana vile anateseka hivi guys. Hata nyinyi wenyewe mnaona vile anateseka hivi, si mtaanza kublame Brighton bado? So si ati tunafanya hii kitu juu tunafurahia, hata si tunateseka. Hakuna vile utasema ati oh sijui mimi Ray nitoke kwangu nikuje kwa PL kwenda ati oh sijui kutafuta sijui nini nini guys. Like naona Debra ni kama sister yangu pia. Unajua pia mimi na feel hiyo pain yake. Si ati hii kitu tunafanya juu ya kufurahia. Hii kitu hatufurahii guys. Tunaumia. Mimi hata juzi nimejigonga mguu nikikimbia hapo. Hii kishetani sijui guys, mimi hata sijui vile naweza ongea hii kitu by the way. Hii kitu tunafanya hivi tu juu yani at least na kwanza acha tu niwaambie wale masista yangu wenye kwa majuu pia. Wale masista yangu, wale madada zangu wenye kwa majuu. Hope kuna kitu mnasoma. Juu nyinyi ndio mnafanya mnaleta. Unajua maybe ya Debra ndio inaonekana. Kuna zingine mingi zenye zinakuliwa maybe tu like mnakosa kupata mse mwenye anaweza wasaidia. Najua kuna mingi sana zenye hazionekani. Najua kuna mingi. Lakini like mimi tu naweza ambia wale madada zetu wenye wako majuu. Manze mjaribu kujicontrol bana. Hizi dom tumieni hata kama ni budako. Hata kama ni nani wa kwenu wa familia yenu, mtu una trust bana. Acha kutumia boyfriend yako pesa. Like mimi najua kuna kesi mingi sana zenye zinaendelea hapo nje. Hadi venye mlisikia Karao akiongea, najua kuna kesi mingi sana. Lakini sasa mingi hazionekani kwa kamera. Na unapata pia okay, kuna mingi hazionekani kwa kamera na kuna mingi zenye zinaenda zinapotelea hivyo. Si ati ni nini, kuna mingi zinakosa kuonekana kwa kamera na zinaenda zinapotea hivyo na hatutaijua ni nini ilihappen na hatutaijua ni like. So like mimi najua hii kitu si ya kwanza. Lakini kwa wale wasana blame ati sijui kitu inafaa tufanye chini ya maji. Makarao wako na kazi yao. Hapa Kenya hakuna mahali utajificha hata kama ni wapi, as long as wewe ni Mkenya, hakuna mahali utajificha ukose kupatikana. Huyu msee anajiita Churchill, hata kama Churchill atapatikana. End of the day mimi najua Churchill atapatikana. Juu venye huyu dem anasumbukana hivyo. Sasa hadi kesi imekuwa sasa hadi mimi niko sure hata DCI imeingia ndani. Venye huyu mtu huyu aliua wakazika hapo penye alizika hapo. I'm sure like hii kitu itajulikana ukweli. Juu hii kitu tukirekodi sasa hata makarao wenye wameingia kwa hii kesi ni makarao wengi. Wenye niko sure hii kitu itajulikana na kila mtu na like hii kitu itakuwa tu like Debra atapata justice yake na watatuambia kwa nini waliua mtu huyu, kama ni ukweli walimuua. Unajua tuko una prove ati walimuua. Unaweza pata ni mtu mwingine walizika hapo ama ni vitu zao za uchawi walizika hapo, like huwezi jua ni nini ili happen. So like sisi after like wamechunguza hii kitu yote wametuambia, ndio tutajua ukweli iko wapi.
After wameenda wamefanya hizo sijui ni mifupa ama sijui ni nini DNA, ndio atakuja tuambie ukweli, tujue ni nini imeendelea hapo hivyo, kama yenyewe ni huyu mtu aliuawa ama ni vitu zao za uchawi. Unajua like Churchill sasa amepotea by the way. Na huyu jamaa nilimwona ni kichwa ngumu na mwenyewe maybe like anajicontrol juu ya pesa, maybe ako na dosa hii. Sasa maybe ako na pesa, nasikia anakuona watu hivyo majuu. Na mimi nashangaa kama tuko na kichwa mzuri uko huko majuu na unaangalia hii video, mbona bado unatumia huyu msemo unatumia pesa kama umuamini? Mtumie Yesu, hatukatai umtumie. Lakini manze, jaribu kuamini ule mtu unatumia pesa. Usikuje ufanyie kama sister yetu hapo. Unaona anatafuta haki yake, end of the day ni yeye anasumbuana na watu, anasumbuana sijui na nini. Tujui like huyu mwanamke naye huyu mwingine, huyu shetani mwingine alitokea wapi kwa hii story. Lakini utajua Mungu naye ni Mungu na atazidi tu kwa Mungu. So ka manze like mie by the na feel vibaya sana nikiona huyu dem akiumia. Si ati nini. Na feel ni kama ni sister yangu manze anateseka. Si ati ni nini. Si ati naongea hapa hivi juu ya kufurahia ama ni nini. Lakini end of the day mimi najua Debra atapata justice yake. As long as imefika kwa makarau ndani, I'm sure 100% Debra atapata justice yake na hakuna kitu kingine itanini. Na ni kama uko majuu, manze trust ule mtu unatumia pesa. Usikuje ukalaumu mtu baadaye. Hivyo tu ndivyo naweza waambia.